Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Simba Ramasimba, Diamond Platnumz. Simba Ramasimba, Diamond Platnumz. Hii ni kwamba Diamond anataka Zuchu akue ama vipi? Kwa sababu Diamond pia na yeye toka albamu ya Zuchu imetoka, ambacho anakifanya ni anakuwa na post tu kwenye Insta story viklipu labda album ya Zuchu is out, au anaposti labda kaklipu akiwa anafanyaje labda tuklipu kama tuwe twa jana walipokuwa club, nadhani pia na wenyewe ametuposti kitu kama hicho. Ngoja nione hapa viklipu ambavyo alikuwa club. Yeah, of course anaposti kwamba labda tuko sasa hivi tunaenda kwa Zuchu, unajua zile, lakini kwenye hapa tunaita ni wall ya kwake, Instagram ya kwake Diamond Platnumz hajaweza kuposti kuhusiana na album ya Zuchu. Sasa kidogo inaleta maswali kwamba je, ni kwamba Diamond Platnumz na yeye bwana ni anataka labda Zuchu akue kwa kujitegemea au vipi? Kwa sababu hajaweza kumposti toka Zuchu ametoa albamu yake hapa kwenye Instagram yake, kwenye wall ya Instagram yake, wanaita ni Instagram wall. Unaona bwana, hajaweza kuposti, so kidogo inakuwa ni shida. Yeah. Wenda Diamond Platnumz pia na yeye anamhitaji Zuchu akue kwa kujitegemea na sio kila siku atasapotiwa na Diamond Platnumz. Diamond anakuwa na post tu kwenye Insta story, post ambazo zinakaa kwa muda zene zinafutika, lakini kwenye wall yake hapa hajawahi kuposti chochote kuhusiana na album ya Zuchu. Watu wanaisifia tu album ya Zuchu, kama huyu hapa anasema sweet album. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, thank you for making your fans proud. Oh my God. This album breaking records. Anasema kwamba with this one, congratulations love Zuchu to the world. I love you so much Zuchu. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba I'm so proud of her. Huyu hasa pia kwamba thank you Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu to the nation. Akasema pia kwamba she didn't disappoint us. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba now this is what we call an album. Lava Lava amekupa a super classic everlasting rumba. Sheri anasema huu kwenye baa zote sijui utauzuliwa kwamba sijui utazuiliwa na nani kwa kweli. Plus kwenye classic events zote anasema utavuruga sana masikioni kwa watu. Anasema with the voice amechapa singeli moja itakayosumbua sana Uswazi mwaka 2025 yote hujanizidi. Anasema the one with Yemi Alade, Lollipop International Music na hizo ndio Yemi Beats. Anasema the one with Spyro anasema is a masterpiece na umempatia sana, maana zile ndo beats zake kabisa. Till I die, naomba kwa leo niishie pale, niishie hapa, then kesho nitamalizia kusikiliza zote plus my viewers kwamba plus kutoa my reviews. Okay, yasa kwamba this is a Grammy worth album. Yasa kwamba she killed it. Anasema the waiting was worth. Yakasa pia kwamba nalia juu Zuchu amenishangaza sana, yani with different melodies. Yakasa pia kwamba okay my Zuchu, I lack words. Anasema this album is everything. Anasema thank you Zuchu for blessing us with such a masterpiece of work. Yakasema pia kwamba this album is fire. Yasa kwamba great work Zuchu, it was worth the wait. Anasema keep winning mama. Kwa sababu kwamba Tinin my favorite hadi nimeshare kwa mpenzi wangu. Anasema nikadedicate kwake dadeki. Sasa kwamba Lollipop featuring Yemi Alade, I have listened it. Anasema 10 times so far. Sheri featuring Lava Lava Makonzi ndo siseme thank you Queen.
Alhamdulillah, peace and money. Anasema we love you queen. Kwa sababu kwamba yani Lalabi anasema the album is unbelievable. Kwa sababu kwamba Zuchu anasema kwamba you outdid yourself. Anasema this album is masterpiece and I can't choose my favorite cause all of them are fire. Sasa pia kwamba let's go mama. Anasema you did a great job queen. Anasema your voice is amazing. Mwizi, Lollipop, Tinini, Makonzi are my favorite. Kwa sababu kwamba I was on your live on TikTok just now. Anasema you finished it. Anasema kwamba I love you, I love you so hard working. My favorite song on the album include Wale Wale, Antena, Nimechoka, Love from Nigeria. Kwa sababu kwamba let's stream please, the album is hot. Kwa sababu kwamba who are you girl? Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema hii ndo album sasa, ila Rayvanny ni mkusanyiko wa nyimbo zilizowekwa pamoja. Kwa sababu kwamba album of the decade as far as Tanzania is concerned. Kwa sababu kwamba nani jana alikuwa live TikTok na Zuchu jamani, tujuane hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba love you Zuchu, good people gang, let's stream and make it to be international. Kwa sababu kwamba the album is fires you. Kwa sababu kwamba hatimaye tumeipata album bora ya mwaka. Kama unaumia na Zuchu, chana chupi yako halafu shona tena, makasiriko yatapungua. Kwa sababu kwamba I thought it would probably be certain songs that are strongest, but the act of listening to one, I found myself listening to all of them. And to be honest, you are the queen of Bongo Flava. Track number 6, 8, 2, 7, 8, 9, kwamba track number 6, 9, 2, 7, 8 and 3 are my favorite.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.